Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Taasisi ya Mwanamke na Harakati Zake ina malengo makuu matatu. Kwanza, kumuinua mwanamke kijamii na kiuchumi. Tumekuwa tukilifanya hili kwa kushirikiana na taasisi na wadau mbalimbali kuwafikia wanawake walio katika mazingira magumu na kuwapatia mitaji midogo na kuwafuatilia kikamilifu ili kuweza kukua kiuchumi. Na mpaka sasa tumefanikiwa kuwafikia wanawake 50 na wote wanaendelea vizuri, alhamdulillah. Dhumuni la pili la Mwanamke na Harakati Zake ni kutoa elimu kwa wajasiriamali. Tafiti zinaonyesha wafanyabiashara wadogo wengi wamekuwa wakianzisha biashara na kufa mapema ama kubadilisha biashara mara kwa mara bila ya kujua athari zake kibiashara. Hivyo kwa elimu hii tunayojaribu kuwapa na tunayojitahidi kuwapatia kwa kushirikiana na wabobezi mbalimbali wa biashara, tunaamini itasaidia sana wanawake hawa kukua kibiashara. Dhumuni la tatu la taasisi ya Mwanamke na Harakati Zake ni kutoa elimu kwa mabinti walioko mtaani na walioko mashuleni zitakazowajenga mabinti hawa kifikra na kuwa wanawake sahihi na wanawake imara kwenye jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tunazozipitia au zilizopo kwenye taasisi yetu, kwanza ni upatikanaji wa wadhamini zaidi kwenye shughuli tunazozifanya kama kuwatembelea wanawake walio nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu taasisi yetu inafanya kazi nchi nzima, sio Dar es Salaam peke yake. Hivyo hapa tunapata kipengele kinakuwa kigumu zaidi, tunapata changamoto kwa sababu kuwatembelea wanawake hawa inahitaji au inatulazimu tupate mahitaji kama nauli, malazi. Pili, tupate pia wale watu ambao watakwenda kusaidia kutoa hizi elimu, lakini kufanya uhamasishaji na jinsi ya kuimarisha huo ujasiriamali, afya za hawa wanawake, lakini pia uchumi wao. Kwa hivyo hiyo ndio inakuwa changamoto moja au ya kwanza, na naweza kusema ni kubwa zaidi tukiongelea changamoto ambazo zinaikumba taasisi. Pia kuongezea mitaji zaidi itakayowezesha wao kukua kiuchumi na upatikanaji wa vitendea kazi, masoko kwa wajasiriamali, walimu husika, lakini pia elimu ya uzazi, kwa sababu tukiongelea elimu ya uzazi hapa tunahitaji wadau mbalimbali kama madaktari, wahamasishaji rika, na hasa tukiongelea afya ya uzazi hasa kwa mabinti wadogo kuanzia miaka 16 mpaka 24, kwa sababu tafiti zinaonyesha hili ndio kundi kubwa ambalo linaathirika zaidi na mambo ya uzazi. Ndugu mgeni rasmi, Taasisi ya Mwanamke na Harakati Zake imeandaa kampeni kwa ajili ya wamama wanaoishi kwenye mazingira magumu, waliofanyiwa ukatili na unyanyasaji kwa kuwapa elimu na mitaji. Tumeipa jina la Mama Campaign, ikiwa na kauli mbiu isemayo tabasamu la mama ni mwangaza kwa jamii, kwa sababu tunaamini kwa kumpa mama tabasamu basi tutakuwa tumeiangazia jamii kwa kiasi kikubwa, kwa sababu we believe au tunaamini kwamba kumwelimisha mwanamke ni sawa na kuielimisha jamii nzima, kwa sababu mwanamke ni mama, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni mwanasheria, mwanamke ni kila kitu kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini tukianza na mama, basi tutakuwa tumeiangazia jamii nzima. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tunakuomba tuzindulie kampeni hii kwa kukuomba kushirikiana wako nasi kuhakikisha kampeni hii inafanya kazi vizuri na kuadhimisha kilele chake mnamo mwezi wa 5 mwakani katika siku ya mama duniani.
Mimi ni mama wa watoto wawili, nimelelewa na mama, nimelelewa na mwanamke, nimelelewa, unajua mwanamke anapitia nini. Elimu ya mtaa niliyoipata, elimu niliyoipitia kwenye yale ambayo yamenikuta na yaliyowakuta watu ninaowajua, ndio imeleta mama na mwanamke na harakati zake. Haikuja tu mwanamke na harakati zake. Nimefanya hiki kitu kiuhalisia, nimeona changamoto, tafiti nilizozifanya ndio ikaja mwanamke na harakati zake. Mwanamke imara, uchumi imara, uwekezaji na mamlaka ni vyetu.
Hii slogan ikakae kwa kila mwanamke. Tuna mengi ya kufanya kuhakikisha kwamba tunafika kwenye yale tunayoyataka. Mwanamke imara, uchumi imara. Uchumi sasa hivi uko kwa wanawake. Sitegemea yale maisha ya kutegemea watu sasa hivi hayapo. Uwekezaji, wanawake tusio waoga, walioweza wote walianza kama sisi. Hakuna mwanamke ambaye alizaliwa, hakuna mtu ambaye alizaliwa akaenda tu moja kwa moja yeye akawa CEO, akaenda moja kwa moja yeye akawa fulani. Hapana, asikukatishe mtu tamaa. Mamlaka ni yetu. Mheshimiwa Rais sasa hivi ni mwanamke, Dr. Samia Suluhu Hassan, na naamini alikuwa hamna mtu ambaye alikuwa anategemea kama tutakuja kuwa na rais mwanamke, kwa maana kila unachokifanya kinawezekana, unaweza kuwa fulani. Kama hatukutegemea tukaongozwa na mwanamke na leo tumeongozwa na mwanamke, basi ni maana kwamba kila jambo linawezekana, ni juhudi na kujituma na kuthubutu tu. Nawashukuru sana kwa kuja, mmenipa faraja mno. Nitegemee kuwa na nyinyi kwenye hii kampeni. Hii kampeni ni kampeni ya miezi 5. Nitafanya kampeni ya kusaidia wamama ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Sitatoa pesa kubwa kama watu wengine wanavyotoa. Sisi kama taasisi mpaka sasa tuna bajeti ambayo tumeiandaa, lakini bado tunaendelea. Lakini mwenyekiti wangu ni mtu ambaye mimi nilivyomuona tu siku ya kwanza wakati namfuatilia nilihamasika, nikasema siku nitakuja kuwa kama Sabra, siku nitafanya ninachokifanya Sabra, siku nitasimama nikamuongelee mwanamke ambaye mimi amenifanya nimesimama hapa leo. Mwenyezi Mungu ambaye mama yangu ndo amenipa hiki, yaani yote anayofanya ni maisha ambayo ameyapitia. Kila nikiyakumbuka nasema hapana, natakiwa kufanya hiki. Hii jamii ilikopita huku, huyu mama wangu alipopita ama watu walionilea wamepita, sitamani mtu mwingine apite. Mwanamke na harakati zake, mimi ni mwenyekiti, lakini Sabra Machano leo namuomba kuwa mlezi wa taasisi hii.
Jana nilikuwa Dodoma, wanawake 100,000 kongamano, na tumemaliza takriban saa 12 jioni, hata umelala alfajiri tayari safari. Asubuhi nimekuja hapa ili niweze kumsapoti mdogo wangu nisimwangushe. Hii ni kwa sababu shughuli yetu ya kwanza ya Warrior Women Foundation, wakati na mitihani mingi, bado ndo kwanza inaanza, ina changamoto nyingi, basi Halima alikuwa ni miongoni mwa wajasiriamali ambao walituunga mkono kwa moyo mmoja. Alikuwa ni mdau, akawa anatoa michango, akatoa mawazo. Nilianzisha vipindi vya live, basi yaani kuona jambo ukimpigia simu moja tu, Halima kuna kitu fulani amekuja, naambia Da Sabra kuna hiki, sawa Da Sabra. Yeye anasema ananifuatilia na ananipenda, lakini jamani, tunakumbushana, unapokuwa huku na watu wanakupenda, mapenzi ni kupendana. Unajua, na wewe usipopoteza muda kwa yule ambaye anakupenda, mapenzi ya upande mmoja kama tunavyojua yanaumiza. Kwa hiyo Halima amekuwa ni miongoni mwa wajasiriamali ambao wanafuatilia kwa karibu sana mambo mengi, ili mimi leo nisimame kwa ajili yake, tayari yeye ameshanishika mkono mimi, kwa sababu katika Warrior Women Foundation nilikuwa mpya sawa, katika serikali nimehudumu zaidi ya miaka 13, katika uongozi nimefanya kazi, lakini kama tunavyojua kila nafasi, kila fursa ina changamoto yake na njia zake. Lakini Halima imani yake kwangu haikuwahi kuondoka, na akapitia changamoto nyingi mno, na ndio maana ndio kwanza nimekaa pale ndo ananiambia kwamba hii ni harakati yake. Sijui alikuwa ananibipu au anajaribu au ana manage expectation yake, si akasema huyu mtu hatoweza, kwa sababu ananiambia tu wanawake na harakati zake, Da Sabra wanakuomba uje. Namwambia niko Dodoma. Ananiambia yani, nikamwambia lakini ngoja nijiangalie, lakini nikasema hapana, Halima na deserve. Wacha hata kama unajua Waswahili wanakwambia kata pua unga wa jiji. And that is a story I hope utaondoka nayo. That is what a true connection is. Jenga mahusiano na mtu wakati humuhitaji, ili utakapomhitaji akuitike. Huo ndio umuhimu wa mahusiano. Pale utakapomhitaji mtu, it is too late kukufika. Kwa hiyo wewe tenda wema, kaa vizuri na watu, jifunze wakati huna uhitaji wa haraka. Hayo ndio maisha yanapokwenda. Pale utakapokuwa na uhitaji, Halima, kwa kweli mimi kwa ratiba zangu sio kupigiwa Ijumaa Alafu Jumapili leo nikaja, lakini nikasema hapana, wacha nitaacha familia, nitaacha watoto wote, ngoja nipite. Ni kwa sababu ya alivyojiwekeza kwenye mahusiano yetu mimi na yeye. Kwa hiyo natumai mtachukua hilo, mtajifunza mfano huo kutoka kwake. Your network is your net worth. Nani anaweza kupokea simu yako kukutatulia shida yako? Hiyo ndio biashara. Halima leo amefanya event, ameweza kuwapigia nyote hapa mmefika. Kama rahisi au kama tunabeza, kama unaweza fanya na wewe tuone. Lakini this is her network. Lakini kutokana yeye si mchoyo, ametuleta pamoja tuweze ku network na tuweze kubadilishana namba, tuweze kubadilishana mawazo. Nikupeni siri ya elimu. Elimu kila ukiitoa ndo inazidi. Elimu haipungui kwa kumpa mtu mwingine. Furaha sema, furaha ukikaa ukicheka peke yako na ukicheka na wenzako tofauti, kicheko unacheka na wenzio kinakuwa kikubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu contrary to what we have been taught, it's very important to share with other people. Na it's important pia to have fun. Kwa sababu wanawake jamani, mna mazito mengi katika vifua. Kila mtu ana shida yake. Tunawasema wanaume, wanaume hivi, ndio video zangu ambazo zina trend kuliko zote, nikawasema hao wanaume. Lakini twende turudi, wewe mwenyewe huna shukrani, wewe mwenyewe huna kheri, wewe mwenyewe huna furaha. Wewe mwanamume akufanyie nini? Akikuletea 100,000, wewe 200,000 ushampa mwanamke wako, wewe umenipa 100,000. Basi haya, leo kawahi kaja saa 1. Haya, umesahau nini? Kila siku kazi yako kurudi saa 5. Leo kuja saa 1, kuna nini huko? Do you know what? Kwa hiyo it starts with you. Tuache kufocus having a good husband, a better husband. Become a good wife wewe mwenyewe. Kwa sababu kila wewe ukiwa vizuri una attract watu wazuri, watu walioendana na wewe. Kila wewe mwenyewe ukiwa vizuri, kwa sababu it's ndo dunia ilivyo. Waswahili wanaosema wanasemaje, ndege gani waliofanana? Ukijiona unasema watu wote waliokuzunguka wanafiki, kama watano wewe ndio wasita wao. Kama unasema watu wabaya waliokuzunguka, na wewe ni miongoni mwao, kwa sababu kama wewe si mbaya au watu ungeondokana nao. Kama na wewe si mnafiki, na wewe ungeondokana nao. Kwa hiyo for me I always preach self reflection. Ni kitu ambacho hatufundishi sana. Ni wepesi sana kuwaonyesha watu wengine. Lakini one person, mimi nasimama na uthubutu wa kusema haya yote na mazito niliyopitia. Jamani, aso mtu ana Mungu na Mungu hamtupi mja wake. Na Wakristo au wazungu wanasema kwamba God does not be, God doesn't give you something that you can't bear. Si ndio? Kwamba God gives his biggest test to his strongest soldiers. Kwamba ukiona Mwenyezi Mungu anakupa mitihani mingi, basi wewe ndio katika strong soldiers. Wakristo wana imani hiyo. Sisi Waislamu tunasema vipi? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kwamba Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ya mja wake isipokuwa anaweza kuhimili. Kwa hiyo lolote ulokuwa nalo unaliona zito, Mwenyezi Mungu anajua unaweza kulihimili. Na katika lile zito, jamani, that is where your success lies. Tunaweza kulalamika unakuja dhoruba, kimbunga, mvua kali, lakini baada ya mvua ndo mbegu zinamea. So these struggles, these things ambazo tunazo katika nafsi zetu, let it go. Stop holding yourself back. Acha kujirejesha nyuma mwenyewe. Acha kuwa wewe mwenyewe ndo your biggest critic. Acha kuwa wewe mwenyewe ndo hujiamini, acha mtu mwingine akuamini. Wapi? Wewe mwenyewe hujipendi, akupende mtu mwingine. Wewe mwenyewe huhangaiki, akuhangaikie mtu. Ndio umesikia mwalimu anasema diet afanye mwingine. Ndio imenikumbusha ile nyimbo ya Snura ile majanga. Si ndio? Kulia nilie mie, kufiwa nifiwe mie, lakini pole anachukua yeye. Ndio hizi ndio tulivyo jamii yetu. Kwa hiyo the time has come, tunamaliza mwaka 2022. In order kwa mwaka 2023 uwe na mafanikio, Naomba kila mmoja ajitathmini, mwaka huu alianza vipi na malengo gani, mangapi ameyatimiza na alipita vipi, mangapi hayajatimia na amekosea wapi, ili mwaka 2023 kuwe na improvement. Tusipofanya hivyo kila siku tuendelea kusikitika tu, wala hatukuisha mdomo nyumba maneno. Mimi mwenyewe mkiniacha hapa niseme simalizi. Kwa hiyo if you do that every day, small incremental growth, kila siku kidogo kidogo kidogo. Sisi wazee tunasema siku zote mtoto akikua humuone mwanao kila siku, humuoni akikua. Unaweza aondoke kama siku mbili, akirudi utasema kama mrefu huyu, siku hizi kawa anasema, lakini humuoni mtoto kila siku kwamba leo huwezi kujua siku fulani ndo alianza kutembea kawa hivi, siku fulani ndo alifanya hivi. Kwa hiyo hata ndoto zetu, biashara zetu, huwezi kuona jinsi gani zinakuwa, lakini nakwambieni msikate tamaa, nakwambieni msichoke, pambana na shida, na ukiwa na raha furahi. Jamani, furahi. Today is a celebration. Halima amethubutu, ameweza. Tunabaki tumekuja kumsapoti. Tarehe 28 mwaka 2021 yeye alikuja kunisapoti. Leo hii tarehe 11 mwaka 2022 mie nimekuja kumsapoti. Huwezi kujua mwakani tutakuja kumsapoti nani. Anayetoa riziki ni Mungu, na kila mja ana riziki yake, wala tusiogope. Sabra na mafanikio, manake mimi sitopata, Halima kafanya, mimi sitoweza. Jamani, kuna vibanda vya chipsi kibao na kila mtu anauza. Kwa hiyo hapo wala haijalishi, find your niche, do what is best, kwa sababu katika kitu kimoja sote binadamu, lakini kila mtu is unique. Hakuna kama mimi, hakuna kama wewe. Ndio wewe peke yako kama ulivyo, hata muwe ndugu, hata muwe pacha, hamko sawa. Kwa hiyo go with that, honor who you are. Tuangalie ukubwa wa dunia na viumbe Mwenyezi Mungu alioviumba, na wewe pia kakuumba.
Talent, passion. Kwa hiyo usipofanya kitu unachokipenda, magumu yakija utakimbia, utawaachia wenyewe. Utasema haya, kwa nini nife? Kwani lazima nifanye biashara hii? Si zipo nyingi. Unaachana nayo. Lakini if you have passion, if it's connected to your talent, huwezi kuacha. Wangapi wanaelewa hili somo jamani? Talent and passion. Kwa hiyo tafuta shauku. Kama hicho kitu unachokifanya hukipendi, anza kutengeneza shauku ya kukipenda. Mimi najua wengine hapo mna wapenzi mwanzoni hamkuwapenda, lakini mkajua kujifunza kuwafanyaje. Mimi mke wangu alinikatalia mara saba. Mara saba, kila nikipeleka barua hamna, kila nikituma message hamna. Lakini leo hii tuna watoto watatu. Inakuwaje? Kwa hiyo unaweza ukajifunza kupenda unachokifanya.
Kiukweli napenda sana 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 kuthubutu. Yaani najiita mthubutu kwa sababu sijui tuseme na roho ngumu au siogopi au ni vipi, lakini napenda kuthubutu. Yaani katika maisha yangu napenda kuthubutu chochote ambacho nakiona kiko katika akili yangu au idea yoyote ambayo iko kichwani kwangu, huwaga sikubali mtu aikatishe tamaa. Kwa hiyo ningependa leo niwape huo moyo wa kuwafanya msikate tamaa. Kila binadamu Mwenyezi Mungu kamuumba kwa uwezo wake. Kila mtu ana maono yake. Unachokiona wewe sio anachokiona Kaka Nabe, sio anachokiona Halima. Halima ameona mbali, ameanzisha hii taasisi Mwanamke na Harakati Zake. Ukiangalia kweli wanawake tuna harakati nyingi, na hii taasisi akiifanyia kazi Halima anafika mbali sana mno, pamoja na members wake wote ambao wako hapa. Kwa hiyo Halima amethubutu akasema katika Mwanamke na Harakati Zake, kwa nini tusifanye event? Kuandaa event si jambo dogo jamani. Kaka Nabe alituambia Unaondoka hapa headache. Yaani ukiangalia yani kuna madeni, kuna nini, lakini isikukatishe tamaa. Kwa sababu Halima, unachokiona wewe sio unachokiona mimi. Makusudio yako ya mbele, yani 5 years to come, sio ya kwangu mimi. Kwa hiyo usikubali mtu yoyote akukatishe tamaa. Maisha haya sio ya kukata tamaa. Kwa hiyo kina mama, naamini kuna kila mtu hapa ana idea yake kichwani, mwingine anaogopa au mwingine anaenda kushare na watu ambao wanamkatisha tamaa. Umeelewa? Sio lazima uwe na pesa nyingi, sio lazima uwe na yani nadhani watu wengi wanachukulia kwamba kufanya kitu lazima uwe na pesa. Hapana. Unaweza usiwe na pesa na ukapata pesa kupitia idea yako.
Ya wanawake tunaweza. Yaani ukiamua kufanya kitu hakuna kinachoshindikana. Habari za utegemezi ni vitu ambavyo vinasababisha tunanyanyaswa, vinasababisha tunashindwa kusimama wenyewe. Wakati mwingine tunapitia vitu vigumu kwenye ndoa, tunashindwa kufanya maamuzi kwa sababu tu ya kipato. Mimi naamini kila mwanamke anaweza kufanya kitu. Kila mwanamke, fursa ni nyingi. Sana sana ni kujiamini, uthubutu, isikilize nafsi yako inataka nini. Tuache kumwangalia fulani anafanya nini ama fulani ananiambia nini. Ukijisikiliza, mimi nataka kufanya nini, na ukathubutu, ukajaribu, naamini utafika. Tuache kumwangalia fulani anasema nini, tuache kumwangalia fulani alifanya nini akafail. Alivyo fulani amefail haimaanishi na wewe utafail. Jaribu hata mara 10. As long as unaamini hichi ninachokifanya ni kitu nacho na passion nacho, and hakuna kinachonizuia kukifanya, just do it hata mara 100. Naamini tu utafanikiwa.
Zingatia hilo, usikubali kuwa tegemezi. Mwanamke imara, uchumi imara, mwanamke na harakati zake. Karibuni sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.